Wanasiasa tuwasikilize, tuchambue sera zao, tuchague tutakaowapenda, lakini usije ukarogwa ukaingia kwenye mafarakano, usije ukarogwa ukaingia kwenye mavita vita haya. Hawa wanasiasa ni viongozi wa ajabu sana. Najua wengine wananisikiliza mtandaoni. Mwanasiasa hajawahi kuwa serious katika mambo yake, hajawahi kuwa serious. Ndio maana mwanasiasa yule adui yake wa leo ndio rafiki yake wa kesho. Sasa wewe utachoma nyumba ya mwenzako, utapiga mawe, utagombana kwa ajili ya kumpambania mtu, alafu kesho utakuta wale wale waliokuwa wanapingana wako pamoja. Kwa hiyo wasikilize, rudi nyumbani. Na wewe jimbo lako ni familia yako. Yaani hiyo familia yako, wewe ndio gavana wa familia yako. Ijali familia yako. Usiende kupambania riziki ya watoto wa wengine. Wenzio wote wanapambana hapo, wanatafuta cheo. Walishe watoto wao, sio wewe. Wewe hawana habari na wewe. Wewe watakuwa rafiki wakati wa kampeni. Wakishapata siti, jaribu kumpungia na mkono. Yuko kwenye tinted. Anapambania riziki ya watoto wake, na wewe pambania riziki ya watoto wako. Haya mambo ya kwenda barabarani kupigana, si kuchomeana nini, wakikuvunja miguu usifikiri watakuja kulisha familia yako. Utaachwa kwenye mataa. Kwa hiyo wewe wapigie kura, rudi nyumbani kulinda familia yako. Wanasema, oh, naomba mlinde kura yangu. Ambia wewe, tulikwambia chagua watu wa kulinda kura yako, si tumeshakupa. Oh, wameniibia. Basi kama wamekuibia kura na nchi wangekuibia. Sisi tumeshakupa tayari, linda kura zako. Sisi hatuendi barabarani. Na waonya Wakristo, haya mambo ya kwenda kupigwa mabomu, haya mambo ya kwenda kuvunjwa miguu, haya mambo ya kwenda kukuuawa, alafu unasema nimekufa kishujaa, umewacha watoto yatima wanatia huruma, alafu mtu uliyemfia hana habari na wewe. Inawezekana haya nayo yasema hayaingii kwako, nenda. Wakikung'oa meno usitupigie simu kwamba niombee mguu wangu umefanyaje, naambia peleka na wapili wakamalizie. Yaani wewe unaacha kulinda familia yako, unaenda kupambana kwa ajili ya wanasiasa ambao leo wanagombana, kesho wako pamoja. Najua wengine mko hapa wanasiasa, nawaambia ukweli, hamwaminiki. Ndio. Sisi kule Tanzania kuna watu waligombana, leo hii wako chama kimoja. Kuna watu wakachomeana na nyumba, wakafanyia nini, yule yule waliogombana leo wanakumbatiana. Alafu wanasiasa, ngoja niwape siri. Si mimi huwa naingiaga mambo kwenye mambo nani huko. Jukwani wanatukanana sana, jioni wanaonana kwenye mahoteli. Wanakula sime, wanakula supu, alafu mwenzake anamwambia kabisa ila pale ulinilima. Anasema mwezi usinuka natafuta voti, yani ndio maana. Sasa yeye ile kunisema, mwingine naomba na ruhusa kabisa, kesho naomba nikuseme ili nipate voti. Anasema kama hiyo ndio itakusaidia kaniseme tu. Wengine wanaazimana na hela. Yuko pande ule, mwingine upande huu, anasema mwenzio pesa za kampeni zimeisha. Anasema kwa hiyo ni kuazime shilingi ngapi? Yaani wale ni marafiki, msiwasikie wanapotukanana majukwani, wako pamoja. Kesho na kesho kutu na wakuta wamepanda ndege wanaenda kupumzika Uingereza. Nyie huku wachoka mbaya, mnachomeana vijumba vyenu, mnaharibiana biashara, mnafanya kila kitu. Wao wanacheka, wao wanasema twendeni barabarani mkaandamane. Watoto wako wako London, watoto wake wengine wako Uingereza, wengine wako Denmark wanasoma huko. Wewe wako wanavuka vuka na matatu. Barabara inafungwa, watoto hawaendi shule. Mwenzako kule wako kule anasema daddy, I'm watching what is going on. Yuko Uingereza, wewe wako wako wamemzuia, matatu haziendi. Mimi nimeona tu niwaambie hii kidogo, kama una akili timamu jiongeze. Jiongeze. Sisemi tusiwachague, tuwachague kabisa, lakini linda familia yako. Usife kifo cha kijinga.
Napambania wewe. Wangekuwa wanakujali, si wangekugawia hata ploti kidogo? Huna hata sehemu ya kuweka hata kajumba ka vyumba viwili. Wao wameshikia maheka na maheka watoto wao. Sasa kama wanakujali wewe, si wangekugawia hata kaheka kamoja, mgawane angalau kidogo. Mwangalie jirani yako, mwambie tumia akili sawa sawa. Akili ziwe sawa sawa.